Hatutagawa tiketi, yaani tiketi zilizonunuliwa hatutazibeba 45,000 tuende nazo tukazigawa. Saa 2 kamili asubuhi mageti yatafunguliwa. Ulinzi umeimarishwa kwa 100%. Wanaokuja kunufaika na tiketi za boss GSM kwenye GSM Day, ukiwa umevaa jezi yako ya Yanga ndani, ukiwa umevaa jezi yako ya Yanga ndani, uwanja utakapojaa na watu wa usalama wakatuambia tayari tiketi za mzunguko, kwa maana ya eneo la mzunguko kumejaa, tutafunga yale mageti, tutarudi kwenye utaratibu wa tiketi, wanaopanchi wanaingia ndani, wale wa VIP A, B na C. Kwa hiyo utaratibu wa watu wanaoingia mzunguko ni tofauti na watu wakaingia na tiketi za VIP A, B na C. Wale wenye tiketi za VIP A, B na C wao wana punch getini pale, wanafunguliwa ndani. Ila ambao sisi tunakuja kwa ajili ya bosi wetu, tiketi yako namba moja ni jezi. Ukifika pale, hiyo tuna compensate kwamba hiyo ndio tiketi yako, unakuja ndani saa 2 kamili asubuhi. Kwa hiyo ili sasa tupunguze msongamano, namba moja ni kuwahi. Namba moja ni nini? Kuwahi. Utakapowahi maana yake unawahi nafasi yako ndani, unatulia. Unaweza ukadhani nikija asubuhi mpaka saa 10 nafanya nini? Yanga mnatujua. Yanga mnatujua kwa burudani. Tumefundisha watu hapa namna ya kutengeneza mechi kuwa mtoko. Wana danki danki tu kama kitenesi. Hapa hapa hapa, lakini ndo mule mule. Ndo mule mule. Kwa sisi tunajua namna gani ya kumburudisha mwanachama wetu anayekuja Benjamin Mkapa. Tunajua ni jinsi gani wewe ukiwahi utapata burudani. Halijawahi kuwa mashaka hilo kwa mashabiki wetu. Kila anayekuja Benjamin Mkapa anajua mechi za Yanga inapata burudani. Kwa ndugu yangu, utaratibu wa kwanza, hakikisha unapoamka asubuhi umevaa jezi yako ya Yanga, lakini sio jezi ya Yanga ya mwaka 93. Ni jezi ya Yanga yenye nembo ya GSM pembeni. Kwa hiyo jezi hiyo ukiivaa tayari unakuja na wewe unaonyesha kwa wakati fulani, aidha ni msimu huu au msimu uliopita au msimu uliopita, uliwahi kumsupport Ghalib Said Mohamed kwa kununua jezi ya Yanga. Sio, umenielewa vizuri hapo? Kwa hiyo ukifika pale utakuta ulinzi ambao umeimarishwa vizuri. Ukiwa umevaa jezi yako ya Yanga hutaulizwa na mtu yoyote ndani. Sasa wewe ukija umevaa nguo yako ukataka uingie, tutakuzuia. Shughuli ni ya kwetu. Wewe unaifuata ya nini? Shughuli ya kwetu unaifuata ya nini? Hii sio mechi ya ligi kuu ya NBC, hii ni mechi ya Yanga na Medeama. Na Yanga tunatosha kujaza wenyewe pale. Si ndio bwana? Kwa hiyo mwana Yanga, wewe ukiamka asubuhi, tinga jezi yako, ukija Benjamin Mkapa hutaguswa na mtu yoyote. Utaelekezwa geti lilipo, utakwenda ndani. Wenzetu wa usalama watakokuwa ndani watakuwa wanaangalia hali ya uwanja. Wakishaona kumejaa mzunguko, wanatuambia jamani, sasa kumejaa, fungeni hayo mageti tuje ndani. Kwa hiyo wewe ukichelewa, maana yake ukija pale sio saa 8, saa 9, waandamizi watakuwa wameshawahi, wameshajaa uwanjani, tutafunga mageti na wewe utashindwa kuangalia huo mchezo. Kwa wale ambao wanakata tiketi sasa hivi VIP A, B na C, wewe ujue njia yako iko smooth. Yaani ukifika na tiketi yako una punch, unakaa kwenye eneo lako. Lakini wa mzunguko hakikisha umewahi. Hakutakuwa na purukushani yoyote wala kuwepo na msururu mrefu kama nyoka, hakuna. Tuhakikisha mageti ambayo tumeyachagua yanakuwa wazi, watu wanadumbukia ndani. Najibu vizuri eh?
Washikaji wa upande wa pili wanaojali wamekuwa
Washike pande waje wavunje viti.
na Mchome aingie.
Awe Mchome, awe Mchopa, si mnani, kama hutavaa jezi ya Yanga hutaingia. Hatuna ujamaa kwenye hili jambo. Kama hutavaa jezi ya Yanga hutadumbukia ndani. End of the story. Wewe nani nani hatukujui. Ndo kama papa pita kule. Yaani ndo hivyo.
Mchome ambaye Yanga.
Ukija sio Mchome mnani nani kule, Yanga ndani. Wewe kama wewe kweli unataka burudani ya Yanga, tafuta jezi. Kama kweli wewe uko upande mwingine ila unapendaga burudani ya Yanga, Jumatano hatuna msalie. Tafuta jezi ya Yanga njoo ndani.
Na kama wewe shida yako ni roho mbaya, roho mbaya yako kwanza tuitibu, vaa jezi ya Yanga afu njoo uumie ndani. Yaani wewe tutawanyosha. Yaani wewe uipendi Yanga lakini kwanza ushavaa jezi yetu, afu unakaa unawashwa tu. Yaani kio wewe nakuma, afu kule Max atandika tu. Ukitoka pale tayari Mloganzila, tafuta operation kama ni ya kichwa au ya tumbo. Kwa hiyo ndugu zangu wengine wote ambao nyie mnajifanyaga mnapenda mpira mzuri wa Yanga, niwaambie Jumatano utaratibu ni mmoja tu, kama utaratibu wa gereza kaka. Kulala ni saa 10, ni saa 10. Hakunaga mazungumzo, nitalala saa 11. Utavaa jezi ya Yanga utadumbukia ndani. Hii shughuli ni ya wanayanga wenyewe na wanayanga wenyewe tutakwenda kuiamua.